Moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwa sasa kwenye ulimwengu wa muziki wa Bongo Flava, huwezi kukosa kutaja jina la Juma Jux, ambapo kwa mwaka huu ametoa kazi mbili, zote zikiwa zina hit kinoma noma. Amemshirikisha msanii wa kimataifa Diamond Platnumz kwenye nyimbo zote tatu, yaani Sugua ambayo ina zaidi ya watazamaji milioni 10 pamoja na Enjoy ikiwa na watazamaji zaidi ya milioni 100, ile bora ni Enjoy. Lakini pia kwenye mtandao wa YouTube upande mwingine, wimbo wake wa Ololufemi ambao amemshirikisha Diamond Platnumz ukiwa na takriban watazamaji milioni 4, na wimbo huu ni mpya kabisa kwenye mtandao wa YouTube ukiwa na takriban siku kama 15 hivi tangu utoke. Sasa video ya wimbo huo bwana, kabla Juma Jux kufanya kazi hii hizi mbili na Diamond Platnumz, tulikuwa tumfahamu sana, yani hakuiti sana mtu ambaye amemtambulisha Jux kwetu sisi naweza kusema ni Vanessa Mdee, kwa sababu alikuwa mtu ambaye ana jina kabla, yani hata hakuwa na mahusiano na Jux. Lakini bwana Jux tangu aanze kufanya collab na Diamond Platnumz amekuwa kwenye list ya waimbaji wanaofanya vizuri jamani. Watu wengi wamesema kwamba Jux anatembelea nyota ya Diamond Platnumz, kwamba Diamond anamboost sana Jux. Tunaona hata nyimbo zake pia zinafanya vizuri kiasi kwamba watu wanasema kwamba Jux angeimba mwenyewe nyimbo hizo zisingeenda viral. Je, tuambie, mtupe maoni yako. Je, ni kweli kwamba Jux angekuwa anafanya kazi mwenyewe pasipo kumshirikisha Diamond Platnumz nyimbo zake zisinge hiti, asingekuwa star kama tunavyomfahamu leo jamani? Hii ni Yusko TV, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, enda TikTok, Instagram na Facebook, andika Yusko TV ukatufollow. Kuna mambo mengi mengi, michezo, burudani unavipata huko huko.